Alphonce Mkama, mratibu wa Binti Afrika, balozi wa Kiswahili Tanzania. Lengo kubwa ni kuiambia Tanzania na Afrika nzima kwamba hapa mnapopaona ndipo tutakapoweka kambi yetu ya Binti Afrika, mashindano ambayo yanakuja kukuza lugha ya Kiswahili, yanakuja kutangaza utu wa Mwafrika, lakini pia ni mashindano ambayo yanakuja kuambia watoto wetu ama mabinti zetu wa kike kuto kujikondesha na kuwa na miili yao ya asili. Hii ni pamoja na kuungana na serikali yetu, hasa mkizingatia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa zaidi. Kingazi Tanzania, Kingazi Resort Tanzania ndiyo itakuwa kambi yetu kubwa, na mnaona ukumbi huu ndio utakaotumika pia kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kila jambo, ikiwa ni pamoja na kutembea kwa mikogo na malingo. Hapa ndipo, na baadaye tutazungumza nje, lakini hapa tunaye mkurugenzi wa Kingazi ambaye baadaye atazungumza, na hapa tunaye mwakilishi ambaye kama mnamuona binti yetu. Haya ndiyo maumbo ambayo tutakuwa tunakusudia, baadaye ataona hapa, mtaona namna gani ambavyo sasa Watanzania wenzetu badala ya kukaa kwenye mitandao ya kijamii na kuweka sura zao na maumbo walionayo, sasa tunawaletea kwamba waje Binti Afrika ili waweze kujitangaza na hatimaye waweze kuweka zawadi. Lakini lugha itakayotumika kwenye mashindano haya ni lugha ya Kiswahili bila kuchanganya na lugha nyingine ya aina yoyote. Lakini pia washiriki wetu wote hawataruhusiwa kuwa na nywele za kizungu, watakuwa na nywele zetu za asili za Kiswahili, lakini mavazi yetu yatakuwa ni ya asili na ni ya Kibantu. Na hivi baada ya leo kuwa tumetangaza eneo letu ambalo ndio itakuwa kituo chetu kikubwa, wiki ijayo Mungu akitujalia tukawa na afya, tutatangaza mawakala kwa nchi zote Afrika.
Nelson Jelema Mahenge. Mimi ni mkurugenzi wa Kingazi Resort. Nimepokea ugeni huu na naukaribisha kwamba wakaribie Waafrika wote, wakaribie hapa Kingazi ambapo watafanyika mashindano ya Miss Africa, Binti Afrika. Nasema karibuni sana, nimepokea kwa mikono yote. Moja, usalama ni wa kutosha wa nje na ndani. Mgeni anapoingia na anapotoka anakuwa akiwa ndani ya Kingazi kunakuwa kuna usalama mkubwa zaidi.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.